Ndugu Emmanuel Bwire, makamu mkuu wa chuo utawala, kwa niaba ya mkuu wa chuo cha taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo TaSUBa, ndugu wakufunzi wote mlioko hapa, wahitimu wote, ndugu wachungaji, washiriki ambao mmeweza kuhudhuria katika mahafali hii, wageni waalikwa, na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo nimeweza kuipata siku ya leo kusimama mbele yenu. Lakini pili, niweze kushukuru taasisi yetu ya sanaa na utamaduni Bagamoyo kwa namna ambavyo wamekuwa nasi bega kwa bega tangu tulipoanza programu hizi maalum za kufundisha washiriki wetu muziki. Lakini pia nipende kuwashukuru wahitimu ambao leo tutawaona wakiweza kupokea vyeti vyao na kwa namna ambavyo wamejitoa kwa muda wote ambao waliacha shughuli zao na kuweza kuja kupata mafunzo haya ambayo ni ya muhimu sana na ambayo yataleta mtazamo tofauti juu ya muziki huko makanisani. Lakini kwa namna ya pekee nashukuru kwa namna ambavyo wameweza kunipatia nafasi ya kuwa mgeni rasmi na nami nimekuja kwa ajili ya kutekeleza jukumu hili kama ambavyo wameniomba kutoa nasaha pamoja na kufungua mahafali hii. Niwapongeze kwa juhudi mlizozifanya, kwanza kujitoa, kujifunza, lakini pia kukamilisha mafunzo yote kama ambavyo nimeona yameorodheshwa katika risala hii. Lakini pamoja na yote, nimesikia changamoto ambazo mmeweza kuzieleza. Labda naweza kutoa maneno machache juu ya changamoto hizo. Changamoto juu ya mwitikio kutoka makanisani ambayo inaonekana kuwa ndogo, na nyingine changamoto ikiwa ada ni kubwa kidogo. Nami nipende kuahidi kwa sababu yupo mwakilishi wa mkuu wa chuo na amelisikia, na imani ya kwamba chuo kitalifanyia kazi kwa kadri watakavyoweza. Lakini kwa upande wa kanisa, katika konferensi zetu pamoja na union, maana jambo hili huwa linaratibiwa na uongozi wa union, nipende kuahidi kulibeba kwa ajili ya kulipeleka kwa viongozi husika. Maana ni kweli kwamba tutakapoongeza idadi kubwa ya wanafunzi watakaokuwa wakihudhuria mafunzo haya, basi itatusaidia kushushwa kwa karo ambayo inaonekana kuwa changamoto sasa hivi. Nina imani uongozi wa chuo umesikia changamoto, na chuo kama chuo na imani ya kwamba kitashughulika kwa kadri watakavyoweza. Lakini nami niungane na wahitimu kuwapongeza wakufunzi kwa kazi hii kubwa mlioifanya. Lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza wahitimu wote kwa hatua mliofikia. Bwana awabariki sana. Napenda kutoa nasaha zangu kwa wale ambao wanahitimu kwamba mmepata mafunzo kama yalivyoorodheshwa hapa. Nimeona namna ambavyo mnaweza kusoma na kuandika muziki, kufundisha muziki, na hata nimeona baadhi ya nyimbo hapa namna ambavyo mmekuwa mkiimba, kutunga na kuweka mwafaka harmony katika nyimbo, kuimbisha, lakini pia kufunga mitambo. Hili nalo sikulifahamu kwamba kumbe wahitimu hawa wanajua, na hili ni muhimu sana huko makanisani kwetu. Lakini kucheza vyombo mbalimbali kama piano, filimbi na kadhalika, kujifunza na kuelewa falsafa ya muziki wa Kiadventista ambalo ni jambo la muhimu sana.
Zaidi ya yote kupitia mafunzo ya michezo hayo ni yale ya ziada, lakini napenda kuwapongeza kwa jinsi ambavyo yote haya mmeweza kuyafanya na mkayatekeleza, na hadi leo hii mnakwenda kuhitimu. Nipende tu kuwakumbusha mnapokwenda makanisani, kama ambavyo nimekwisha kusema asubuhi, hebu nendeni mkalifundishe kanisa namna nzuri ya kuimba. Lakini niwaombe msije mkaishia hapa, hasa wale walioko mwaka wa pili, wa tatu, msiishie hapa. Ikiwezekana uende zaidi, uweze kuspecialize kwenye kitu kimoja ambacho utalisaidia kanisa. Mwisho kabisa niwatakie baraka mnapoondoka, na Mwenyezi Mungu awe pamoja nao. Na kwa sababu nimepewa jukumu la pili la kuweza kufungua mahafali hii, basi nipende kutamka rasmi kwamba mahafali hii imefunguliwa. Bwana awabariki sana.